Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema kuwa mkakati wa Marekani na Umoja wa Ulaya wa kufadhili vita vya Ukraine dhidi ya Urusi kwa matumaini kwamba kutaleta mabadiliko ya serikali huko Moscow ni kazi bure. Waziri mkuu huyo wa Hungary amesema nchi za magharibi ziliamua kugeuza mzozo wa Ukraine kuwa wa kimataifa. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha miaka 90 ya gazeti la kila wiki la kihafidhina la Uswizi huko Zurich, Orban amesema mkakati wa magharibi ulikuwaje katika vita hivyo? Ninarahisisha kidogo, lakini ukweli ndio huu. Mkakati wetu ulikuwa kwamba wa Ukraine watapigana, watashinda, Warusi watapoteza, na hasara hiyo italeta mabadiliko huko Moscow, alieleza katika hotuba iliyochapishwa na gazeti hilo. Msemaji wa serikali ya Hungary siku ya Jumapili alisema huo ndio ulikuwa mkakati wa magharibi, tuwafadhili wa Ukraine wanaopigana, lakini tulipo sasa ni dhahiri kwamba Ukraine hawatashinda kwenye mstari wa mbele wa vita. Hakuna suluhisho kwenye uwanja wa vita, Warusi hawatopoteza wala hakutakuwa na mabadiliko ya kisiasa huko Moscow. Huu ndio ukweli, kiongozi huyo wa Hungary alisema na kuongeza, Urusi haitapoteza na hakuna kitakachobadilika katika sera yake. Kwa hiyo lazima tukubaliane na ukweli. Wiki iliyopita Orban aliripotiwa kudai kwamba mkakati wa EU upitiwe upya, huku akionya kuwa atapinga msaada wowote zaidi wa Ukraine isipokuwa viongozi wa umoja huo wahakikishe malengo yao yanaweza kufikiwa bila msaada wa Marekani kuendelea. Orban alimwandikia barua rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel akimweleza Baraza la Ulaya lazima liwe na majadiliano ya wazi juu ya uwezekano wa malengo ya kimkakati ya EU nchini Ukraine. Tangu mwanzoni mwa mzozo wa Urusi na Ukraine, waziri mkuu wa Hungary amekuwa akitoa wito wa suluhu ya mazungumzo badala ya kurefusha mgogoro huo kwa vita, pamoja na kulaani vitendo vya Moscow. Bado Orban alipambana mara kwa mara na Brussels akisema kuwa vikwazo dhidi ya Urusi vinaharibu uchumi wa Ulaya. Rubaa za kimataifa, Theophane Ngitu.
Waziri Mkuu wa Israel mwenye jina la utani Bibi Netanyahu amesema alimwambia Rais wa Marekani Joe Biden kwa njia ya simu kwamba Israel itaanza upya shughuli zake huko Gaza kwa nguvu kamili mara tu mapatano ya sasa atakapokamilika. Israel ilisitisha operesheni zake huko Gaza siku ya Ijumaa ili kuruhusu mateka waliokuwa wakizuiliwa katika eneo hilo kuachiliwa na pia wafungwa wa Kipalestina kuruhusiwa kuondoka kutoka magereza ya Israel, lakini mapatano hayo yameisha leo Jumatatu. Netanyahu ameongeza kuwa atakaribisha kurefushwa kwa mapatano hayo ikiwa itamaanisha kuachiliwa kwa mateka 10 zaidi kila siku kama ilivyoainishwa katika makubaliano ya awali. Ikulu ya Marekani White House ilisema viongozi hao wawili wamekubaliana kwamba wataendelea kufanya kazi ili kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka wote. Wizara ya Afya ya Gaza inayoongozwa na kundi la Hamas imesema zaidi ya watu 14,500 wakiwemo watoto wasiopungua 5,500 wameuawa huko Gaza tangu Israeli ilipoanza kushambulia eneo hilo kwa kulipiza kisasi shambulio la Oktoba 7. Mashirika ya Umoja Mataifa anasema wizara hiyo inatoa takwimu za kuaminika. Hamas pia ilionyesha nia ya kutaka kuzidishwa kwa muda wa kusitishwa kwa mapigano, huku Jordan ikitaka makubaliano ya kudumu ya kumaliza vita kuafikiwa. Na kwingineko, akali ya maelfu ya raia wa Morocco wameandamana katika mji wa kaskazini wa Tangier na Casablanca kuunga mkono wa Palestina, huku wakitilia mkazo hali ya Gaza, eneo ambalo linakabiliwa na maafa makubwa kufuatia mashambulizi ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Washiriki wa maandamano wa Tangier wamepeperusha bendera za Palestina na Morocco pamoja na picha za msikiti wa Al-Aqsa na wahasiriwa wa mashambulizi ya Israel huko Gaza. Maandamano hayo ambayo yaliungwa mkono na mashirika kadhaa ya kiraia ikiwa ni pamoja na harakati ya Morocco ya kuunga mkono Palestina na kupinga uhusiano na Israel na mamlaka ya Morocco ya kuunga mkono malengo ya kitaifa, yameangazia harakati za Kiislamu za ukombozi ambazo zimekuwa muhimu katika kuachiliwa huru wanawake wa Kipalestina waliokuwa wakishikiliwa katika jela za Israel. Washiriki pia wametaka ofisi ya mawasiliano ya Israel iliyoko Rabat kufungwa mara moja. Katika taarifa nyingine, nchi ya Czech imeanza tena uagizaji wa gesi asilia ya Urusi tangu mwezi Oktoba. Mapema wiki iliyopita, ripoti ya kila mwezi ya mamlaka ya udhibiti wa nishati ilifichua kuwa baadhi ya makampuni ya nchi hiyo yalianza kuagiza tena gesi kutoka nchini Urusi toka mwezi Oktoba. Kutokana na taarifa hiyo, waziri wa viwanda na biashara wa Jamhuri ya Czech Josef Sikela aliandika katika ukurasa wake wa Facebook na nanukuu, hakuna haja ya kusambaza gesi ya Urusi nchini Czech. Usambazaji wa gesi ya Urusi kwa EU unalengwa na vikwazo, kwani baadhi ya nchi haziwezi kufanya hivyo kwa sasa. Sikela alikuwa akikazia katika chapisho hilo huku akifichua kuwa nchi hiyo kwa sasa inanunua gesi ya kimiminika LNG kwa njia ya bahari kupitia bandari ya Ulaya kutoka nchini Norway. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV, jina langu ni Awadh Rashidi.